Wapendwa ndugu zangu, tumesikia neno la Mungu ambalo tumelichagua katika siku yetu hii lituongoze, na tumesikia katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 9, anasisitiza juu ya habari ya umoja. Sema pamoja na yatakuwa mambo mengi, lakini sisi tubaki nayo ile: kusali, kuomba na kushukuru. Haya ni maneno mazito sana katika maisha yetu, lakini pia mazito kwetu sisi kama waandishi. Tujitahidi kusali, kuomba na kushukuru. Kwa nini tusali? Tusali ili tuongee na Mungu ile kazi ambayo tunaifanya iwe na kibali chake, ilete tija na ufanisi katika maisha ya wale tunaowaandikia, lakini na sisi wenyewe. Ndio maana tunaalikwa kusali. Kusali manake ni kumwambia Mungu akaribie ndani ya kazi zetu tunazozifanya, ni kumkaribisha Mungu katika utume huo tunaoutenda, na utume huo utakuwa na mafanikio makubwa kama kweli tukiufanya kwa moyo ulio radhi. Kumbuke kuwa Petro alipokata tamaa akaamua kwenda kuvua samaki, aliwaambia wanafunzi wenzake kuwa mimi nakwenda kuvua samaki, na wale mitume wengine wakamwambia kuwa hata sisi tutaenda pamoja na wewe. Wakaenda kuvua samaki usiku kucha, hawakupata chochote, hata samaki mdogo hawakumpata. Walipofika pwani, Yesu aliwatokea na akawauliza, mna kitoweo chochote? Wakasema hapana. Akawaamuru kuwa jipelekeni gharika katikati hapo mkavue samaki. Na walipopeleka safari hii wakapata samaki wengi kweli, hata wakawapungia wenzao waliokuwa pembeni ili waje washirikiane pamoja nao kwa wingi wa samaki uliowasaidia. Tunachojifunza katika hilo, Petro na wenzake katika safari yao ya kwanza wameenda kuwinda usiku kucha, hawakuwa na Mungu, walimwacha Mungu. Lakini katika safari ya pili, Mungu anapoambia kuwa nendeni sasa mkavue samaki, wanakuwa pamoja na Mungu, na wanapokuwa pamoja na Mungu wanapata zaidi, wanakuwa na mengi ya kutosha. Na ndiyo hapo sisi tunaalikwa pia kuwa kazi zetu tukimwacha tu Mungu haziwezi kuleta mafanikio yoyote, hata tufanikiwe kwa kiasi gani katika ulimwengu huu, lakini katika maisha ya kiroho yatatuacha uchi tukiwa hatuna chochote. Lakini tukimuita Mungu tukamkaribisha katika hizi kazi zetu, zitakuwa na tija na fanaka katika maisha yetu. Kwa hiyo tusali. Lakini la pili, tuombe kuwa ni kuomba. Kuomba, tuna mahitaji mengi katika utume wetu wa kueneza habari njema kwa watu mbalimbali kwa njia ya habari, hasa hawa ambao tunawatuma, hawa ambao utume huu ambao tunaupokea una changamoto zake, una magumu yake. Katika hayo yote tunaitwa na kualikwa kumwomba Mungu siku zote, ili hayo ambayo yanaonekana kama ni changamoto yaweze kuleta ufanisi na yaweze kutoa tafsiri nzuri, yawe mepesi katika maisha ya kiroho. Kwa hiyo tujitahidi sana kuomba na tusali kweli. Na mwisho ni kushukuru. Paulo anawaomba Wafilipi wawe na moyo wa kushukuru, washukuru kwa kazi nzuri na kubwa ambayo Mungu anaitenda baina yao. Ninyi kama waandishi pia wa Kikatoliki, Mungu anatenda mengi juu yenu, mnapaswa kushukuru, mnapaswa kumwambia Mungu asante. Haijalishi kuwa unapata kikubwa kiasi gani au kidogo kiasi gani, lakini hicho hicho unachokipata mwambie Mungu asante. Unapomwambia Mungu asante, unampa Mungu nafasi ya kukuangalia kwa jicho lingine tena katika utendaji wako huo wa kazi.
Kwa hiyo tujifunze kushukuru kila tunapofanikiwa. Katika Injili, pamoja na mengi na makubwa, tumesoma Injili hii ambayo inaitwa ni sala ya kikuhani. Katika Injili ya sala ya kikuhani hii inatusisitizia sana kuwa na umoja. Tayari Bwana wetu Yesu Kristo yupo katika dakika zake za mwisho, anajua siku si nyingi ataondoka katika ulimwengu huu, lakini anatambua wazi kuwa amewaacha mitume, amewaacha wafuasi, amewaacha na watu wa namna mbalimbali. Atafanya nini katika hili? Anamwomba Mwenyezi Mungu kuwa silaha mojawapo nzuri na kubwa itakayoweza kuwalinda na maadui hawa wanaowaacha chini ya jua ni umoja, na ndio maana anasali kuwaombea umoja. Na sisi silaha yoyote kubwa itakayotufanya tuweze kudumu katika kazi zetu, katika uinjilishaji wetu na maadui mbalimbali ambao wanaweza kuingia wa ndani au wa nje, ni umoja. Tukiungana tutamshinda adui yetu, tukitengana tutampa fursa adui yetu aingie. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu siku zote atujalie umoja. Ni umoja ule sio tu umoja wa maneno, lakini ni umoja wa matendo ya ndani, kama Kristo mwenyewe anavyosema kuwa kama wewe Baba na mimi na Mwana tulivyo wamoja, vivyo hivyo na mimi nawaombea hawa umoja wa namna hiyo, ili watu watakapokuja kuuliza juu ya habari zao hawa watu waambiwe kuwa kweli hawa walikuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo ninyi waandishi, kuweni na umoja, kuweni na upendo, kuweni na msamaha katika maisha yenu. Hii ndio injili ya kuibeba na kuipeleka katika mwaka huu mtakatifu. Hii ndio hija ya watu wenye matumaini. Hija ya waandishi wenye matumaini ni kusameheana, ni kupendana, ni kuwa wamoja na kusafiri pamoja katika maisha yote. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.